Hasa kuhusu matatizo mbalimbali ambayo yanatokea REA, nyinyi mnasolve vipi, ikiwemo kuchelewesha miradi, wakandarasi kutokuwepo maeneo ya kazi. Hebu tupe ufafanuzi zaidi, mnafanyaje ili mambo yaende?
Of course itabidi mwe mnaniuliza maana kwa majina naitwa Julius Bundala Kalolo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa REA. Kwa kifupi, kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza hapa, hii ni wiki ya nishati. Mheshimiwa Waziri na kwa maana ya wizara wameamua kwamba kila mwaka kipindi ambacho kinaelekea hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Nishati iwe ni wiki ya nishati, kwa kufanya maonesho ya shughuli mbalimbali ambazo taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Nishati zitakuwa zinaonesha kazi mbalimbali wanazozifanya, na hayo ndio madhumuni makubwa ya maonesho haya. Sasa kwa upande wetu REA, REA ina mambo mengi, kwa sababu wajibu mkubwa ni kuhakikisha tunapeleka nishati vijijini, na kwa maana hiyo tunao wakandarasi katika kila mkoa wanaofanya shughuli za REA ambao nao wako hapa, wako katika mabanda mbalimbali ambayo yameungana na TANESCO kwa ajili ya kutoa habari mbalimbali za maeneo hayo. Lakini kwa REA kama REA, utaratibu wetu wa kawaida ni kwamba kuna mchakato ambao huwa unafanyika. Tunabuni miradi, kisha buniwa, inatathminiwa na baadaye shughuli za tunaita procurement, Kiswahili chake sio kizuri ni namna gani?
Manunuzi.
Mchakato wa manunuzi unaanza. Ukisha kamilika, basi mambo mengine yanafuata. Lakini kabla hapo kunakuwa na zabuni zinakuwa zilishafanyiwa kazi, zimetangazwa, wazabuni wanajitokeza, mchakato unaanza, na baadaye kwa kuzingatia uwezo wetu wa kifedha wa wakati huo, basi wakandarasi wanapewa maeneo mbalimbali walioomba kwa kuzingatia hivyo vigezo ambavyo viko kwenye makaratasi ya zabuni, na wanaendelea kutekeleza. Tuna miradi ya muda mfupi ya miezi 6, kuna miradi ya miezi 9, kuna miradi ya miezi 12, kuna miradi ya miezi 18, kuna miradi ya miezi 24, kutegemea na aina ya mradi ulivyobuniwa na kuzinduliwa. Na kama mnavyojua, katika shughuli yoyote ya kiutendaji kuna changamoto mbalimbali huwa zinajitokeza. Mojawapo ni kuchelewa kumalizika kwa miradi au kukutana na mazingira ambayo yanaathiri utendaji wa kandarasi. Yote hayo huwa tunayazingatia. Kuna ndugu yetu mmoja hapa ameuliza kwamba kwa nini wengine wanachelewa, kwa nini wengine wanawahi, au kwa nini wengine tunasitisha shughuli zao. Kwa sababu tunazingatia mikataba. Mikataba iliyoingiwa kati ya wakala wa nishati vijijini na wakandarasi inakuwa wazi. Inatakiwa kila baada ya muda fulani au amefikia lengo la kiwango fulani. Sasa tukiona hajafikia lengo hilo, mikataba mingi ina mruhusu mwajiri kwa maana ya REA kutoa barua kwa huyo mkandarasi ajieleze kwa nini amechelewa kufikia hatua hiyo. Baada ya kupata maelezo yake, wataalamu wanafanya tathmini, wanaweza kumpa onyo, au hata wakati mwingine wanaweza kurecommend. Sasa wanaweza kurecommend kwa management, na baadaye inakuja kwenye board kwamba huyu asitishiwe mkataba kwa sababu hakuna namna ambayo anaweza kumaliza hiyo kazi kwa muda uliowekwa, au hata akiongezewa muda hawezi kukamilisha. Imetokea kwa wakandarasi wawili mpaka sasa hivi, na tukawabadilisha tukaweka wakandarasi wengine. Lakini yote haya ni sehemu ya shughuli za kawaida za utendaji katika REA. Wengine wanaongezewa mikataba kutokana na mambo fulani fulani yaliyojitokeza, lakini pia mkumbuke kwamba huu utaratibu wa zabuni unachukua muda mrefu. Kuna wakati ambapo kwa mfano kiwango chetu cha pesa ambacho tumekiwekea kuhusiana na mradi huo kitakuwa ni kiwango fulani tu, lakini wakandarasi wanaojitokeza Wanakuwa wameleta kiwango kikubwa cha pesa ambazo hatunazo kwa wakati huu. Sasa tunafanya nini? Tunarudia mchakato ili kupata yule ambaye angalau anaendana na kiwango cha fedha tulizotenga kwa ajili hiyo. Kwa hivyo ndio maana wakati mwingine kuna ucheleweshaji wa mradi kwa ajili hiyo, wakati mwingine kwa sababu ya mabadiliko ya wakandarasi miradi pia inachelewa, lakini kuna mingine mingi inamalizika ama kwa muda wake ama kabla ya muda wa kawaida ulioelezwa katika kandarasi.
Na wale makandarasi ambao wanacheleweshewa kulipwa malipo yao mnafanyaje?
Kwanza hatuna utaratibu wa kuchelewesha malipo kwa wakandarasi, lakini uzoefu wetu unaonyesha kwamba wakandarasi wengi hawajipangi vizuri. Wakati wanaleta nyaraka kwa ajili ya malipo, wanasahau nyaraka muhimu ambazo zinapaswa kuambatana na hizo invoice zao. Sasa zikifika kwetu tunawarudishia, tunaambia hamjakamilisha hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo sasa kwa utaratibu huo ndio maana wanachelewa kupata malipo, lakini vinginevyo kwa kawaida invoice ikifika REA imeshapita hatua zote nyingine na haina tatizo. Kwa kawaida zitalipwa ndani ya mwezi ambao hata kimkataba unaeleza kwamba ndani ya mwezi mmoja kama kila kitu kiko sawa mkandarasi atalipwa. Lakini kuna jambo jingine ambalo lazima tuikumbuke. Utaratibu wa zamani na wa sasa ni tofauti kidogo. Sasa hivi utaratibu invoice mpaka tena iende Wizara ya Nishati, ndio iende Wizara ya Fedha, na baadaye BOT ambao sasa hivi ndio wanatunza hela zetu watoe hizo pesa. Ndio maana kunaweza kuwa na ucheleweshaji kidogo, lakini sio kwa sababu REA imechelewesha pale. Utaratibu kwa maana ya kudhibiti matumizi mazuri ya fedha za serikali. Sijui kama nimekutosheleza.